Mke wangu, kuna muda mwingine nakuona pale nyumbani, naona kuna watoto na wengine wao kila siku za kanisani nini, lakini ninatafuta ule muda mimi nikubebe, yaani nikupeleke nafasi kama hii, yani tukae tuongee,
Yeah.
Nikuonyeshe mapenzi ambayo niko nayo kwako.
Basi ya mzuri kabisa.
Unajua mke wangu, sijui niseme nini, yaani mwa hii dunia nimezunguka sijui nchi ngapi, lakini nimeona wewe tu ndio wa kwangu. Nakupenda sana wewe, utaniua wala.
Kweli.
Kweli baby. Unajua njoo kwanza.
Inanifurahisha sana.
Ah, njoo kwanza.
Eh.
Kweli baby. Unajua baby,
Amefanya vizuri kabisa.
unajua nikwambie kitu.
Mm.
Kwa kwanza sogea hapa kwanza nikwambie. Nataka tupige story kidogo ya leo, tupige pamoja.
Yaani ina maana hapa hawezi sema kama ni kwako.
Njoo kwanza.
Sawa.
Mama. Ah, ya. Ona tushavu.
Sema basi.
Macho. Tunywele. Mimi napenda penda. Bali kugusa yani nisilale, niko na kugusa tu. Nikwambie kitu baby.
Eh.
Mimi kuna kastori ambapo haukakumbuki hata kidogo. Lakini nataka nikukumbushe mimi.
Unadhani kama sikumbuki kitu? Sema sema.
Baby, unajua siku ya kwanza mimi nimekuona. Kwa na rafiki zako pale juu, mlikuwa mnatoka kanisani kanisani hivi, nikakuona pale nimekufa.
Mm.
Nilikuwa nauliza ule mwanamke tampataje?
Ile masiku kuna niogopa.
Lazima nikuogope.
Eh.
Mwanamke mzuri kama wewe. Sasa shangaa. Nashangaa naenda kukuongelesha nageuzwa sura hapo. Tuwe tukijana kijana tuwe tulikuwa tunakufuata tuwe nimemwaga chini. Maana wewe na mimi maisha yote.
Mm. Lakini mume wangu, unajua kama unanisikitisha sana tena sana. Mbele ulikuwa unakuya kanisani, unaomba, yaani ulikuwa unajiimplique sana mu vitu vya Mungu. Lakini depuis ulinipataga, mambo yote yakafika na acha. Haujui kama kila kitu tunakipataga kutoka kwa Mungu. Unajua na kazi yenyewe uko nayo. Mungu ndiye alikupatia kila kitu. Hivi ushaacha mambo yote, unaenda muvyako, mapombe nini, lakini hivi unasahau kabisa kwenye tunatoka.
Okay.
Unasahau.
Nimekuelewa mke wangu.
Jua nini tena ushabadilika, haupendi kuya tena kanisani.
Nakuelewa mke wangu. Pale kanisani kwenu hata wangeniambia mimi niwe bishop pale ningekubali. Sababu pale nilikuwa nafika tu kuona jinsi unaimba pale mbele, watu wote wanashangaa. Ukipiga tu ka vigeregere, mimi mwenyewe nilikuwa nasikia mwili wote unaruka.
Mm.
Kasema huyu mwanamke mimi nitampata kweli?
Like,
Lakini nashukuru Mungu. Unajua mke wangu, nimekuelewa.
mm.
Lakini nakuandalia bonge la zawadi.
Hivi unasahau kwenye tunatoka. Mbona huku unapenda kubadilisha maneno?
Baby, nataka nikubebe sasa hivi, yani nikupe bonge lako la zawadi. Sasa mke wangu. Mbona ufurahi?
Sawa basi, twende basi.
Twende basi.
Sawa.
Haya mama.
Unaonaje?
Iko mzuri sana.
Nzuri eh?
Nafurahi.
TV pale unagusa, unaona ma TV watu unaenda tu wa Amerika hapo wapiga miziki hapo unawaona. Eh?
Na doda.
Eh,
Eh.
mama, nalipia mimi.
Sawa.
Ah. Umefurahi eh?
Nafurahi sana.
Eh.
Pastor, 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 unaenda wapi? Hauna jua.
Ah, niko nasitembea kwa kanisani
Oh, Pastor. Sio kama vitakudéranger kama utaingia mgari twende kwangu nikupe jus ya maji. Jua iko sana. Pastor, na insiste, pas bien. Please.
Okay, sawa basi.
Okay. This way, please.